Sasa nimeona huyu Inspector General of Police anaitwa Kanja, ni mtoto ya kwetu nyumbani, ni jirani yangu, haelewi kazi ya polisi. Amewachia Kipchumba Murkomen kazi ya polisi. Chini ya Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja, goonism is part and parcel of the National Police Service. Ati wahuni goons wanatembea na gari ya polisi na fimbo wakiumiza watu. Sasa nimeona Kanja umesema ati umejua goons ni nani, ati mkutano ya Linda Mwananchi Kisumu itakuwa ya amani. Hiyo ni mzuri Bwana Kanja. Nataka utangaze sio hiyo mkutano ya Linda Mwananchi peke yake, mikutano yote Jamhuri ya Kenya ikiwemo ile ya Riggy G ipewe ulinzi ya kutosha kuambatana na sheria ya Jamhuri ya Kenya, si ndio? Na Bwana Kanja, kama umejua goons ni nani, kabla hujashika hao goons, uanzie na wale polisi walitupiga kanisani Othaya ACK Witima Church, 12 police officers, uwakamate upeleke hao kotini. Kama umekubali sasa kupigana na goons, wale maofisa ya polisi wanne walipiga Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Riggy G pale Kikuyu, wakatupiga na risasi na tear gas. Hao ni police goons, uwakamate uwapeleke kotini. Niliona huyu waziri anaitwa Murkomen pale bunge jana akisema ati goons ni ya wanasiasa, akisema ati askari wanavaa mask ati wakienda dangerous assignment. Wewe Murkomen, nakuuliza, wale askari walitupiga kanisa ya ACK Othaya walikuwa wamevaa mask. Was that a dangerous assignment ya kuja kuumiza watu kanisani? Hii goons wameletwa na Kasongo na Murkomen. Murkomen ameunda kikundi ya goons ya kupiga mikutano ya siasa, ya kuvamia watu kanisani. Sasa pia ameunda kikundi kingine ya goons ya kuvamia mashamba na kuiba mashamba ya Wakenya. Sasa na tena amepeana passport kwa wakora ya kitaifa, international criminals ambayo wamepewa sanction wasitembee anywhere in the world. Murkomen anawapatia passport. Shida ya Kenya since independence under Kipchumba Murkomen, you'll go down in the history of this country as a CS who allowed goonism to be part of the Kenyan security architecture. Hata hao polisi wanalalamika, wanasema kazi yao ni kuweka amani. They cannot understand how Murkomen is forcing police officers to work with goons, to protect goons when they are attacking the people of Kenya. Mimi nataka kuomba askari wote wa polisi, tafadhali msivunje sheria. Your work is to maintain law and order. Na mkiambiwa mfanye mambo haya ni kinyume na sheria, muambie mkubwa andikie nyinyi karatasi kidogo na hata kubali. I want to ask our police officers, I've seen them here. Please be guided by 5 documents as you carry out your duties. The Kenya Constitution 2010, Cap 363, the Penal Code, Cap 75, Criminal Procedure Code, Cap 80, the Evidence Act, and the Police Standing Orders. With those 5 documents, carry out your duties in accordance with the law. Don't follow Murkomen. Murkomen na Kasongo next year tutawapeleka nyumbani. Na wewe polisi unatumiwa kuua watu, kupiga watu, tutakukamata tukupeleke kotini na utakuwa peke yako. Bibi yako ndio atakuja kukuwekea cash bail. Murkomen atakuwa kwao Marakwet ama jela. Kasongo atakuwa Sugoi. Sasa amekuwa too much. Ameunda kikosi ya goons, amepatia Murkomen. Wanapanga na PS anaitwa Nixon Korir. Wanapanga na wasaliti wa jamii. Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magun, wanavamia mashamba ya Wakikuyu. Wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu, Kenya imekwisha. Imebaki sasa kuvamia mashamba. Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons, ameweka kwa hiyo shamba. Wanataka kuiba hiyo shamba, Kasongo, Murkomen na Sudi.
Wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa akina Kururia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu. Mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yetu. Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani. Haki ya Mungu. Hii Kasongo akirudi, akimalizana na mashamba ya Wakikuyu, ameanza saa hii, hata kabla anatafuta kura ananyakua mashamba ya Wakikuyu akitumia Murkomen na Sudi na goons. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya, mkileta mchezo arudi, atakuja achukue mashamba yenu. Akimaliza mashamba, hii mtu atachukua mabibi yetu. Haki.
Sema mimi mzalendo wa Kitui South na hapa kwamba nitasaidia Kalonzo apate kiongozi mwaminifu, nitafukuza wasaliti wale wanamwangusha. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kalonzo asaidiwe, asaidiwe. Kalonzo ainuliwe, asiinuliwe. Apewe, asipewe. Atafutiwe askari. A leader is as strong as leaders around him.
Cousin yetu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Mutomo hoi! Hapa ndio Mutomo. Nyinyi ni watu ya Kalonzo, huyu wa Musyoka, mumejitokeza namna hii kuona yeye. Haki ya Mungu natolea nyinyi kofia. Hey. Baito moyasayo moyasayo enge muriega. Hi cousin, hi cousin, hi kuzo. Makasi ni wapendane wasipendane, makasi ni watembeleane wasitembeleane, makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute, makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Hapo naona mnafurahia sana. Riggy G amefika hapa kuona makasi ni wake. Mimi nawapenda sana. I have missed you my cousins. Nimemiss nyinyi sana. Mmefurahi kuniona? Mmefurahi kuniona?
Mweyaseo enge muriega andũ aitũ. Hi cousin. Hi cousin. Muko salama? Hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Yeye ndiye mwenye kusema hapa. Kalonzo akiongea iko mwingine. Akisema ni one term, akisema ni Wiper, akisema tufukuza Kasongo, akisema Kuzo Riggy G akuje. Muko salama? Hapa ni constituency gani? Kibwezi West, ile ya Msaliti, ile inaitwa Mutuse. Ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Huyo mbunge wenu ndio anakaa na Kasongo kupangia Kalonzo. Kalonzo akipanda anamvuruta chini. Anaambia Kasongo ati Kalonzo hawezi ongoza Kenya. Huyo mtu mtafukuza? Mutuse ni one term si one term? Aende asiende? Hapo mnaweza kosa kiongozi mwaminifu kwa Kalonzo. Muko naye? Mumepanga kiongozi mwingine? Atakuwa mjumbe na chama gani? Mumeamua? Sasa hapa Kisalani mnasemaje? Kisalani mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe King'ei! Wewe muuaji! Wewe mtu ya Singapore! Mtu ya kutenga! Adui ya Mkamba! Kasongo aende asiende? Sisi tunasema tukiua nyoka pamoja na mayai na Mutuse. Siko namna hiyo? Tunaua nyoka pamoja na nyoka ni Kasongo, mayai ni nani?
Nyoka ni nani? Mayai, nyoka, mayai. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kunitembelea? Mtakuja siku gani? Asante Makuso, nawapenda. Tumekuwa hapa siku mbili na tutarudi tena na tena na tena mpaka tupate serikali, si ndio? Makasi ni wapendane wasipendane, watembeleane wasitembeleane. Makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute. Makasi wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Makuso wafukuze wasaliti pamoja wasifukuze. Asanteni sana watu ya Kisalani.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.